Sheikh Hassan Juma siku hizo alinikutanisha Ilala na msanii wetu mmoja mzuri, na mimi napenda kumtizama kweli kweli, Mtanga, lakini mwenyewe atakuja kujitambulisha, na leo tuko naye mashallah. Katika zawia hii ilikuwa tumkaribishe mzee wetu Pembe, tulikuwa tuna azma hiyo kupitia ndugu yetu JK the Comedy. Huyu JK kishakuwa wetu sasa. Siku nyingine hapa tutamwachia hadhira hii atawale yeye, asalishe yeye, apige dua yeye. Umeona eh? Sasa ilikuwa tuletee ndugu yetu yule, lakini Allah akawa amemkhtari zaidi. Allah mnawirishie kaburi lake. Lakini tunamwambia ndugu yetu JK, basi siku zote kwa Mungu hakuna kinachokwisha. Ukifungua mlango wa kheri, basi kila anayekuja baadali yako una fungu lako la kheri. Kwa hiyo kupitia hili usilione la kawaida, ni juhudi kubwa sana. Ni juhudi kwa sababu watu hawa au watu nyie mpo karibu na jamii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaanza kufanya kazi ya da'wa, alianza da'watu sirriyati thalathu sanawati. Alianza da'wa ya siri miaka mitatu. Ile miaka mitatu ilikuwa miaka ya targeti, alikuwa akiwatafuta watu wenye mihimili mikubwa katika jamii. Kwa hiyo na sisi kama mashekhi, kama walinganizi, kama wahadhiri, tusipopita zile njia zilizopita Mtume Muhammad hatutafaulu. Mtume alifanya mambo kwa mizaji, kwa target. Hakwenda mbali, Maka, Madina, Taif, lakini intishara alislam fil alami kulli. Hakwenda China wala Uganda, lakini kwa zile target zake Uislamu umeenea dunia mzima. Kwa hiyo na mashekhe, tukiwapata watu ambao wamebeba roho nyingi za watu, basi na sisi yale yetu yanazidi kufika kwa urahisi. Ukifikiria JK comedian alikuwa na watu wangapi nyuma yake wanamtizama? Wewe ufikiri watu wake baada ya sisi kutuona naye hawatizami tena wakamjua Sheikh Othman Michael nani, Sheikh Abdurrahman Silimu nani, Uislamu nini? Hilo tu. Unajua Mungu atafuta sababu, wajalna kulla shay'in sababa. Lakini nyuma ya Mtanga ufikiri kuna wangapi katika wapenzi wake wa mwanzo? Mimi hapa. Tumefahamiana vizuri. Mimi kila siku najilaumu na ninaleta istighfar, kwa sababu siku moja nilifanyiwa tashkiri na bwana mmoja anaitwa Kebi, alikuwa promoter kipindi cha nyuma, na Saleh Saigon, watangazaji wale walikuwa katika mambo ya music muda mrefu. Wasema tumeandaa kundi, katika kundi hiyo tunamtafuta Alikiba na Diamond, lakini aliokuwepo kwenye frame sasa hivi Diamond. Sasa ili kwenda kumlea 3 days, masaa 72, wewe ndio utaweza kumlea kwa ulimi wako. Basi nami nikapata udhuru, nilijilaumu sana na ile kundi sijui kama ilikuja kutoka baadaye. Lakini hivi sasa ndo azaib, ndo tumeanza. Tufanye harakati ya dini bila kuchoka, na tuchoke huku tunafanya.
Jamani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, siku ambayo nadhani kwa sisi Waislamu siku muhimu sana. Kwa kuwa tumeiona siku ya leo, basi wote tuseme alhamdulillah. Lakini pili, mimi hapa bwana nimekuwa kama mwenyeji sasa hapa katika busati hili. Na mimi leo hii nimekuja na kaka yangu Mtanga. Kwanza ni kaka yangu, lakini pili ni na mimi pia ni tuseme ni shabiki yake. Tangu ninapokuwa namuona, basi mpaka leo hii nimebahatika kufanya naye kazi mbili tatu. Sio kazi za kwenye video, hapana. Kazi sehemu tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri wachekeshaji wote ambao mimi huwa nawaigiza sauti nimekutana nao na wamenipa ushirikiano mzuri tu. Na sio wachekeshaji, hata baadhi ya na viongozi pia ninaoigiza sauti zao nimekutana nao. Kwa hiyo ni neema kwa Mwenyezi Mungu na ni rehema kubwa kwa kipawa chake ambacho amenijalia. Lengo la kuja hapa sisi ndugu zangu Kuleta mkanganyiko, kuna wakati fulani watu wakituona huko tena tunatumia majina haya ambayo labda ya kifupi, watu hawajui kwamba huyu anatokea wapi. Lakini shina letu, mizizi yetu, sisi dini yetu ni hii dini ambayo inatambulika kama dini ya Kiislamu, na Uislamu ni unyenyekevu. Kwa hiyo wanyenyekevu wote ndio tupo huku. Sasa mimi nipo na ndugu yangu Mtanga, na mimi leo kuna watu waliniuliza pale tunaanza na nani leo? Sasa ni vyema nianze na viongozi afu tutakuja kumalizia wachekeshaji. Katika uchekeshaji ndio tutamaliza vizuri, lakini kutokana na huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, na huu mwaka wa uchaguzi, na juzi juzi tumemuona kuna mwenyekiti mpya katika chama cha Chadema. Sasa leo naomba iwe kama vile kamtembelea Sheikh Othman Michael. Iwe kama kamtembelea Sheikh Othman Michael maeneo ya hapa Buguruni. Basi ipo hivi. Tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya hapa Buguruni, tulipata kusikia hotuba fupi ya alikuwa makamu mwenyekiti na sasa hivi ni mwenyekiti, si mwingine ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Alikuwa na haya. Sasa subiri kwanza, subiri nivae miwani. Na hapa kwanza ni washukuru sana, na leo nadhani ni siku adhimu sana, na hili nalitamka kutoka kwenye nafsi yangu. Unajua, ukikutana na viongozi wa dini, lengo lao ni moja, ni kuwaelimisha nyinyi wanasiasa. Sio wanasiasa tu peke yake, vile vile hata wale ambao, unajua viongozi wa dini wana kazi kubwa kama sisi wanasiasa. Kwanza kuwapeleka watu kwenye reli, na la pili kuwafanya watu waweze kujua kwamba wanatakiwa kuishi vipi. Leo mimi Tundu Antipas Lissu watu wanasema ni mkorofi. Kwa hiyo tuwaachie majangili waibe mali zetu, hela zetu, na hili ndio ambalo nataka liwe? Hapana, haiwezekani. Iko hivi, katika siasa tusifanye siasa kuwa siasa. Unaniongezea mic? Asante sana, nashukuru. Tusifanye siasa kuwa siasa, kwa sababu leo unapoapishwa, unapochaguliwa kuwa kiongozi, unaapa kwa msahafu wako, na kama ni Mkristo unaapa kwa Biblia yako, si ndivyo? Au mashehe nazungumza uongo? Nisije nikazungumza swala la uongo nikasomewa albadili hapa. Kwa hiyo unaapa, unashika msahafu hivi, halafu baadaye unasema eti mimi ni Muislamu wakati unaiba mali za umma. Hapana, Korani hajafundisha hivyo, na hili nalizungumza, wenye kunichukia wanichukie, lakini yapo majambazi yaliapa kwa msahafu na yapo majambazi yaliapa kwa Biblia, na viongozi wapo. Sheikh Othman Michael yupo hapa. Ni kweli msahafu unafundisha kusema uongo? Sasa mbona mimi nikiwaambia mnasema kwamba ni mkorofi? Hili jambo haliwezekani. Narudia tena, haliwezekani. Mtanichukia, mtasema huyu sijui hivi, na tutanyoshana vizuri tu. Kwenye hapo mimi nilishawaambia waandishi wa habari walivyokuja, nikawaambia mimi nina mdomo mkubwa wa kuzungumza, na la kwangu likizungumzwa linasikilizwa. Sasa tumwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anapochagua viongozi anachagua kwa kujua kwamba wanamsaidia, na yeye tunampa lawama kwa sababu Ni binadamu, lakini vile vile hajui. Mtu anapoapa anakuwa mnyenyekevu, anasema oh, sijui, sitaiba, sita nini. Uongo mtupu, wizi. Anamfanya tumlaumu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye sio malaika. Sasa sisi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Viongozi wa dini mtatusamehe, endeleeni kuwapa maneno mazuri hawa watu ili waweze kuishi katika misingi ya Mungu, ya kumpendeza Mungu. Na mtu ambaye hatochaguliwa ajue kabisa mkono wa Mwenyezi Mungu umempitia, sio mdomo wa Lissu. Lieleweke hilo. Ni mkono wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu angechaguliwa angekuwa fisadi. Kwa hiyo nisizungumze sana sisi wanasiasa, na tukipewa pahala pa kuzungumza tunazungumza. Kwa hiyo wanahabari, sijui kama kuna mtu mwenye swali, na mimi huwa sijawahi kuogopa maswali. Kama hakuna maswali, naomba kuna mtu mwenye swali? Asante sana. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye swali, niwatakie kila laheri. Wasalamu alaikum. Kuna mtu mwenye swali? Uliza.
Mheshimiwa, mara hii vipi utakaposhindwa urais mara hii
Kwa sasa hivi.
kwenye uchaguzi huu 2025?
Yawezekana iko hivi. Yawezekana nikashindwa, lakini kijasho kitatoka. Yawezekana nikashindwa mimi, lakini nikawa na idadi kubwa ya wabunge. Hapo ni kushinda ama kushindwa? Jibu unalo mwenyewe. Swali lingine. Kwa hiyo sitarajii kama nitashindwa, kwa sababu hata wakipita wabunge wengi kwangu mimi ni kushinda, mheshimiwa. Wanahabari, hata wakipita wabunge, madiwani, kwangu mimi ni furaha kubwa. Lengo ni kuifanya Tanzania inufaike na maliasili zake. Yako majizi. Una swali lingine?
Nyongeza.
Usiwe ukaja ukawa umetumwa. Haya, uliza. Uliza.
Ukiwa rais wewe utarajie nini kwa, yani kitu gani ambacho utakiona Tanzania ambacho kitakuwa cha tofauti?
Sawa. Sasa hilo swali, we ni chama gani? Huna chama. Usije ukawa umeambiwa ukamtandike maswali huyu mtu. Iko hivi, nikishinda, cha kwanza ni Tanzania sio nchi masikini. Kwa hiyo nitafanya matumizi mazuri ya rasilimali. Nitawaambia viongozi waishi kwenye misingi ya katiba. Nitawaambia na wengine vile vile wawe katika waishi kwa hofu ya Mungu. Leo wakina Othman Michael wanakaa kwenye zile mnaita pale mbele ni nini? Ni mimbari eh? Mimbari zao tumezoea madhabahuni. Wanazungumza msiibe, msifanya hili na hili, lakini kuna watu ni majizi. Alisema Mwalimu Nyerere kwamba kula rushwa ni sawa na kula nyama ya mtu. Ukila mara moja lazima utanogewa tu. Kwa hiyo niseme kwamba hili nimelibeba. Nimelibeba na muniombe. Wako mashehe wengi, muniombe. Baada ya kusema hayo, tuwapishe viongozi wengine waweze kuzungumza. Asanteni sana. Lakini baada ya hapo tulipata kumsikiliza si mwingine ni mheshimiwa aliyepoteza jimbo lake, Mheshimiwa Sugu, naye alikuwa na haya ya kuzungumza. Ngoja niweke sawa. Kwanza nipo katika sehemu salama na watu mbalimbali wananifahamu kwamba nilikuwa mbunge wa Green City. Naitwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Taita.
Ni mwanaharakati ambaye kwa muda mrefu sana nimeishi nchi za nje. Alafu ni mwanaharakati ambaye wa kwanza kabisa, msanii wa kwanza kabisa, Ustazi, naomba ulitambue hili, kulipa kwa dola. Nimefanya kazi sana nchi ya Marekani nikiwa na hip hop mbalimbali, na ndio maana huu muziki wanaoimba dogo zangu umewataja hapa kina Alikiba, Diamond, zote ni nyayo zetu sisi malegend. Kwa hiyo nimekuja hapa na mimi vile vile nipate walau sala, dua dua hivi. Yawezekana na mimi mwaka huu vile vile nikapata dodo, nikarudi mjengoni. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wanahabari, mnakuwa mkijiuliza mbona Sugu vipi? Hiyo si hapa sio sehemu ya kuchana, ni sehemu takatifu, au sio? Maana yake mnaweza kusema kionjo hapana, kionjo hapa kitoki. Hapa ni ibada. Hapa unapata dua kwa Othman Michael shehe wetu huyu na mengine yanaendelea. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, ninaye dada yangu Halima Mdee, naomba naye awasalimie.
Nawashukuru. Naomba nichukue fursa hii niwaambie kwamba nimefurahi sana, na mimi niseme tu kwamba kwa siku ya leo nimefika hapa nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, nimepokelewa vizuri na sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba dawa zako zinatuingia bwana. Dawa zako zinatuingia na sisi wengine tunaitwa jina fulani hivi ambalo sio zuri. Ugonjwa gani ulikuwepo huu? Unaitwaje ugonjwa mpya? Kwa Kiingereza unaitwaje? Wengine tunaitwa COVID-19. Tumewasaliti wenzetu, lakini yote Mungu asingependa tusingekuwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kikubwa ni kupendana na kutakiana kila la heri. Basi Mungu akawabariki sana. Asanteni sana.
Lakini tunaye aliyekuwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa na haya. Mimi nataka niwaambie wanachadema, na mimi niseme, watu wengi waliuliza, mheshimiwa, itakuwaje ukashindwa? Lakini niseme lengo letu sio kugawanyika Chadema. Lengo letu ni kuweza kuleta muunganiko, na hili limefanyika. Mheshimiwa Lissu ameshinda, na nashukuru sana. Kula yake ya kwanza ilikuwa kwangu mimi na imenidondokea hivyo, wakasema labda nitahama chama, hilo halipo, hilo halipo. Na niwaambie, sisi tunategemea sana muunganiko wetu. Baada ya kusema hayo, sema tupo katika viongozi wa dini hapa. Ningesema peoples, lakini vibaya hapa. Baada ya kusema hayo, niseme wasalamu alaikum. Lakini katika mwaka huo wa uchaguzi tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu alikuwa na haya vile vile. Oh, naomba nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali. Jana majira saa 11 hivi nilikuwa nyumbani pale Msoga, nikapata mwaliko kutoka kwa Sheikh Othman Michael, akaambia, mzee, mwaka mpya huu hatuja kuona. Kwa hiyo mimi nikasema tu kwamba shehe, nitakuja. Na kwa bahati nzuri akati mwaliko ule naupokea niko na mjukuu wangu. Alipoona simu akasema shehe anapiga.
Akasema kama sio shehe mkuu huyu basi Sheikh Othman Michael. Ni muda sasa kuweza kuwatakia kuzungumza kuhusu masuala ya nchi kwa kutegemea uwepo wa viongozi wa dini mbalimbali. Sisi usia wetu kwetu kwa Watanzania ni kuweza kuunganika kwa pamoja na kuweza kuliweka taifa katika mikono salama. Ake kama ni mzee nibaki peke yangu hapa. Mzee Mwinyi kama ametangulia mbele za haki, kakangu mzee Mkapa, kakangu mzee Magufuli, hao wote hawapo. Kwa hiyo mzee niliyobaki ni mimi. Anasema utu uzima jaa bwana. Kwa hiyo kuna wakati fulani sio kwa ujanja wangu, nahitaji dua nyingi sana kwa mashehe mbalimbali, kwa viongozi wa dini mbalimbali nchini, ili tuweze kutoa busara zetu zilizobakia. Umri tuliokuwa nao ni umri ambao tumeazimwa. Mwenye miaka yake akihitaji kwamba bwana hapa tumetosheleza hapa hapa anachukua, na sisi tunarudi kwake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo langu la kuambia Watanzania, tupendane. Tumeazimwa maisha haya. Hakuna jambo zuri zaidi ya kufanya ibada na kumrudia Mola wako. Yapo mambo mengi. Leo wakati unazungumza wewe riziki upati, lakini kuna mwingine leo anazungumza uhai wake uko matatani. Ana kila neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ana gari, ana gorofa, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, anasoma sehemu nzuri. Lakini wewe hauishi kuhangaika, oh, mie, mie, mie. Wakati wako utafika. Huyu Mungu aliyokuleta leo alijua kabisa ukifikia mwaka fulani mimi nitakupa hiki. Pengine angekupa mwanzoni usingekuwa hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ndivyo tulivyouanza mwaka wetu. Kubwa ni kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu, viongozi wetu wa dini. Nyinyi mtuombee sisi. Kupitia kutuombea sisi, nyinyi ndio Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Lakini asa. Wa alaykum salam. Asa. Lakini baada ya kusema hayo niseme kwamba tunaye kama leo kuelekea katika kipindi cha uchaguzi angekuwepo Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ingekuwaje?
Naomba kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru viongozi wa dini mbalimbali. Tunaamini tupo katika mwaka wa uchaguzi, lakini mwaka huu wa uchaguzi ni lazima tuangalie ni jinsi gani ambavyo Watanzania tunaweza kuishi.
Tusiamini kwamba uzima wetu tuliopewa na Allah, si ndio hivyo ndugu yangu? Au nimekosea kutamka hapo? Sheikh Othman Michael, sema bwana kama nimekosea. Ukatupa jeuri hivi,
tutakuwa ni watu wa tofauti mno.
Ni lazima tuangalie sisi tunalisaidieje hili taifa ili kuweza
kusonga mbele. Nikwambie tu leo asubuhi nilikuwa nikiongea na shehe mkuu, nikamwambia ukikutana na mashehe wengine iombee Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani. Hatujawahi kupoteza amani yetu kwa vitu vidogo vidogo. Ukipewa cheo, kumbuka sio na Watanzania. Cheo kinapewa na Mungu.
Au naongopa ndugu zangu? Kuna Watanzania wengi leo wanahisi mwanadamu anaweza kamweka mwanadamu mwenzake kwenye utawala.
Sivyo.
Tanzania oe.
Ukiona umechaguliwa kuwa kiongozi, ukiona umechaguliwa kuwa shehe, sio kwa uwezo wako wewe. Kwani Shehe Othman Michael umesoma na wangapi huko? Wote ni mashehe?
Haya mambo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, na tuwe na hofu na Mungu. Nimemwona imamu hapa. Imamu, umesoma na watu wengi, si ndio? Leo watu wanakuamini kwenye msikiti pale kuwaswalisha na wakakuamini vizuri. Kwani kuna wengine hawana elimu? Mungu alikuona una utashi mkubwa wa kuweza kuwaongoza wenzako, si ndivyo?
Shehe oye! Mimi nafurahi sana nikikutana na viongozi wa dini, na hasa katika masuala ya kujenga nchi.
Kuna amani kwa sababu ya viongozi wa dini wako, na hawapo kwa ajili ya kutugawa hawa. Wao ni kuliombea taifa tu.
Mzee wangu, sijakusalimia bwana. Wasalamu alaikum. Wewe unaitwa mzee nani vile?
Mimi naitwa Mzee Abdurrahman Slim.
Wewe ndio Silimu? Nilikuwa nikimsikia tu huyu Mzee Abdurrahmani oe. Si ndio ndugu zangu? Mimi nashukuru sana. Wanasema panapokuwa na wazee
Hapaharibiki kitu. Je, nitakualika Chato.
Silimu huyu ni mtu wa tofauti sana. Leo wakati nipo kwenye msafara wangu nilimuona yuko na shehe.
Nikasema Silimu yupo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninafurahi sana. Tumejenga vitu mbalimbali vikiwepo msikiti, sehemu ya ibada.
Sio kwa nguvu zetu, sisi hatuna hela. Mwenye hela ni Mwenyezi Mungu. Leo ukizungumza na Othman Michael ukamwambia shehe, kupitia kusoma uradi wako vitu gani umenufaika navyo, ni vingi.
Kama kuna mwanadamu angekuwa anakuja kumpa hela huyu, asingekaa hata hapa, au naongopa? Ila kwa sababu ni Mungu, anaweza akaja mtu na gari lake hapa kampa yeye.
Sio yeye, ni mkono wa Mwenyezi Mungu umepita pale.
Sasa kuna kazi halafu kuna bahati. Omba Mungu akupe bahati. Unaweza ukapewa kazi lakini isikulipe. Naongea uongo ndugu zangu? Ukafanya kazi kweli na ukasema hii lazima initoe, na ukategemea labda ukaenda kuiba kule, ile mianya ikazibwa, ukawa unaishi kwa kima chako hicho hicho.
Ndugu zangu, tuombe bahati, kwa sababu unaweza katoka hata hapo nje akasema ya bwana wewe ndio fulani, akakupa hata shilingi 100,000, shilingi 200,000. Ni bahati. Na wakutupa bahati ni hawa mashehe.
Anaweza kanipiga Qur'ani hapa nikatoka hapo, mtu akasema wewe ndio fulani,
nikapata hata bajaji. Hiyo ni bahati ndugu zangu.
Ukiharibiwa upati bahati, na bahati anatoa nani?
Ala.
Busati oye! Osmani oye! Jamani, nisizungumze sana hapa. Wakasema huyu mtu wa Chato leo kahozi haya maeneo.
Tupendane na muwe na uchungu kabisa na taifa lenu. Mtu asipokuwa na uchungu na taifa lake, huyo ni mnyama. Baada ya kusema hayo, nizungumze leo hapa tupo, namuona kila mmoja hapa. Natumaini wakati nazungumza na Othman Michael alisema kwamba biriani litakuwepo kama kawaida, si ndivyo? Na ile juisi itakuwepo. Kuna juisi moja uliniletea kule Ikulu, sijui ilitengenezwa na nani ile.
Kwa hiyo tusikilize mawaidha yatuingie. Kila kitu kipo hapa. Na Ijumaa ijayo nitafacilitate mimi, ikiwezekana mje Ikulu. Ikulu oe! Busati hai.
Asante sana ndugu zangu.
Jamani, kwa viongozi tumeishia hapo kutokana hata muda wenyewe ulivyo. Sasa namkaribisha bwana ndugu yangu, yeye atachagua anataka kufanya bato na nani na mchekeshaji gani.
Asalamu alaikum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana na viongozi wangu, na vile vile mimi siku zote, miaka yote, maisha yote nafurahia kuwa Muislamu, na namshukuru Mungu kwa kuzaliwa kwenye familia ya Kiislamu, tena Waislamu kweli kweli. Babangu mimi alikuwa mtu wa msikitini, yule anayepita asubuhi, yule umelala anapiga ile we Mtanga nakuona hapo, amka, yani kama anakuona kweli, anapita nje huko anaelezea yale mambo ya ndani mpaka mwenyewe utaamka. Na Mungu alimpa heri akafia msikitini.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo mimi Uislamu naupenda na uko ndani ya damu yangu.
Mashaallah.
Ingawa wakati mwingine ndio hivyo unazidiwa na mambo, lakini Mwenyezi Mungu anakurudisha katika njia kama hivi leo kanileta kupitia Bwana JK, bwana twende huku, kuna Waislamu wenzio wanakuita kidogo wakakusalimie tu. Nashukuru sana na nimefurahi. Na vile vile Uislamu una mambo mengi, talenti nyingi, vipaji vingi viko ndani ya Uislamu.
Naam.
Kwa mfano kama chuma cha wapi Mkuranga Kimbiji. Mkuranga. Hebu fikiria chuma cha Mkuranga kama kingeamua kuimba Bongo Flava kama Diamond, kama Alikiba, kama Chidi Benz, saizi angekuwa yuko wapi? Lakini ameamua kuutumikia Uislamu kwa moyo wake, ni kitu kizuri sana na kitu cha kufurahisha. Ana kasauti kazuri tu. Kwa hiyo mimi nashukuru ni kuanzia leo hii, Jumaa ya leo, kupitia Bwana JK, mimi nitakuwa familia ya Ustazi Michael. Ni ndugu yangu, tulishai kukutana Bungoni miaka hiyo, lakini tena Mungu katukutanisha tena. Basi kila Ijumaa sasa tutakuwa tuko pamoja na tutaendelea kupeana vibwagizo, vichekesho, katika hali ya kufarijiana, katika hali ya kujengana, katika hali ya kuwa kwamba sasa jamani tuko pamoja kupigania Uislamu. Mungu anaweza akakupa kitu chochote kikawa ndio maisha yako. Kwa mfano nafikiria hapa, nawaza kwa akili zangu za kijingajinga kwamba hawa viongozi anaowatumia huyu kupata riziki wasingeumbwa, ingekuwaje? Angefanya kazi gani? Lakini ndio hivyo, Mungu alitengeneza hiyo ili bwana mkubwa hapa JK naye aishi na familia yake. Mimi naendaga kwenye vichekesho nasemaga, jamani akakamutaka kabaya. Mimi sio kabaya bwana, kaidi sana tatizo kapua. Kwa hiyo Mungu alinipa pua ili familia yangu ile. Kwa hiyo Mungu ni mtu wa kushukuriwa sana na ni wa kuabudiwa vya kutosha tu. Mimi sina mengi kwa kuwa leo ni mgeni, nisichukue shughuli hii ikawa ya kwangu. Niseme tu kwamba kuanzia leo mimi ni familia ya bwana mkubwa, ya shehe hapana. Leo hii bwana utaniombea dua na nagombania kwenye tuzo za wachekeshaji, ingawa mwenzangu JK analalamika hakuwekwa. Utanipigia dua nikachukue ile bwana. Basi mimi ni hayo tu, sina mengi.
Tuendelee. Wewe unafanya kazi na wachekeshaji mbalimbali.
Wengi wengi. Wengi ukiwepo na wewe mwenyewe.
Sasa anza na nani? Anza na nani? Bambo, kuna Senga, kuna Bambo.
Mimi naomba uanze na Kingwendu.
Ngwende.
Kingwendu. Hello hello, uanze naye yule.
Tunapiga bato sisi.
Okay.
Wewe unabaki hivyo kwa Mtanga.
Okay, mimi naomba uende na Kingwendu.
Okay.
Okay, no problem.
Hakuna kashida.
Henwe heno. He bwana Mtanga upo?
Niambie ka Kingwendu bwana.
Halu. Nakuona pale Buguruni mwenzangu kwa Mnyamani henwe heno.
Pale nilienda kwa Sheikh Michael.
Usije ukaujenda kwa shehe wewe.
Bwana Kingwendu.
Wewe usilete ujanja wako wewe.
Mimi nimetoka kwa kashehe pale bwana.
Alafu unajua ukimuongopea shehe kama umetoka kwa shehe alafu hujatoka kwa shehe, utasomewa albadili wewe.
Hapana, mimi nimetoka pale na Ijumaa leo tumekula pale kabiriani bwana. Kabiriani, sema mimi nilipata upande wa pilipili we. Niliwashwa.
Kumbe kuna biriani.
Kabiriani kalikuwepo bwana.
Kweli.
Alafu Kingwendu.
Hello hello.
Mungu kwa kujalia nikakupa macho makubwa.
Hello.
Anaingia ndani na kutoka nje.
Handsome boy.
Ureimi huo.
Handsome boy. Handsome boy wa Kizaramo. Baada ya mimi kuwa handsome boy anayefuata chuma cha Mkuranga.
Anapata nani? Chuma cha Mkuranga.
Chuma cha Mkuranga.
Ndio maendisamu wa Uzaramuni nyie.
Sisi ndo kwetu huko.
Nyie ndio maendisamu.
Pale nikipiga hayo.
Hey, mwenzangu wala zako.
Bwana.
Nitakuja na mimi kula biriani.
Ah, Uzaramuni inabidi niende nikatembee kama mahindi samu ndio nyinyi wabaya wakoje.
Sasa unaleta utani huo. Mtanga unaleta utani.
Ah, nauliza,
Mtanga unaleta utani.
najiuliza mwenyewe, sijakuuliza wewe.
Mtanga una bahati, una bahati. Nakwambia una bahati.
Samawani basi, samawani bwana Kakingwendu.
Unatuona kabisa handsome boy huyu.
Kweli itabidi nikubali tu.
Unakujiweka pozi. Eh?
Okay, hiyo bwana ilikuwa Kingwendu. Sasa hivi nataka Bambo.
Yule aliopewa dawa za kutoa mimba.
Na kama ikiwezekana Ijumaa ijayo umlete Kingwendu kwa shehe bwana. Kwa sababu yule ni Rashidi Mzange, Muislamu mwenzetu.
Basi inshallah. Basi tutakuwa wote, tutakuwa crew yote kama inshallah, kama Mungu atakujalia.
Okay.
Halo. Bwana Mtango.
Bwana Kabambo.
Mtango, mbona nasikia harufu harufu. Nasikia harufu nzuri nzuri.
Harufu kazuri. Basi huko kwa shehe iko hapa. Wewe tulia bwana.
Kumbe
Hapa vitu vyake vinaenda silent.
umechinja ngamio.
Yaani vitu vyake hapa vinaenda silent. Usikii mlio wale kutoka huko kipaja cha mbuzi. Cha mbuzi.
Halo. Kwani kuna shida?
Ah, hakuna kashida bwana.
Kwani kuna shida?
Hakuna kashida bambo.
Ah. Halo Mtango. Bwana Uislamu mzulo.
Ndio Yaani hakuna kakitu kazuri kama Uislamu.
Alafu hakuni kitu ninachokipendo kama wakati wa kuli. Wakati wa kuli unapokunja ile nne, kila unapobonyeza matongi unasikia kama hujashiba. Kumbe vitu vinaingia. Sasa nyanyuka sasa. Ukinyanyuka kutoka pale, alafu ukapiga juisi, unajioni mzito.
We.
Lakini wakati unakuli biriani pale, unaona kama vile kuna kamkao fulani ukikaa pale, alu.
Sio mchezo. Alafu kitu kingine bwana Bambo. Yaani kapilau ka Waislamu kikipikwa, kinapikwa Ilala Buguruni mnasikia. Sio wanawekaga nini huko ndani?
Si ndio naulizo?
Kaharufu kanakata mitaa, yaani kanaenda huko uliko kanakufikia.
Ndio naulizo, kuna kitu gani hapo kinachofanyiko? Wakati mimi mwenyewe nikipika gari nikipika nanili, nikipika nyumbani,
Hata chumba cha pili asikii.
naona kama nimeweka bulletproof. Inazunguka humo humo. Halo. Sheikh Osman utuombee.
Okay.
Alafu unapokula unaweka kwanza pause kabla hujapiga ubobo, unaweka kwanza pause.
Osman Michael.
Halo. Pause la kupiga biliano.
Kapozi ka kupiga kabiriani hapo.
Halo. Alafu Mtango katika kuli mimi usiniweke na wewe. Nishakuoni.
Mimi mwenyewe sitaki kukaa na wewe. Mimi kwani matonge yako siyajui wewe?
Mechi yako si ya kitoto.
Na yajua. Tonge kama uko vitani.
Unanitukanisha sasa. Watu wanasikia wengi hapo.
Samawani.
Kwani kuniti pembeni na kuninongoneza ilikuwa kuna tabu gani?
Samawani. Bwana samawani Kabambo bwana.
Kulikuwa kuna tabu gani?
Samawani sana bwana.
Nimekumind.
Au usinimind bwana.
Nimekumind.
Nitakusemea kwa ustazi bwana.
Halo. Na wapendo. Bwana kumbe mambo yako mazuri namna hiyo. Alafu hata mimi mwenyewe nipo kwenye katuzo.
Upo kwenye katuzo?
Si wale wasanii wa zamano?
Ndio muda umeingia na upate kadua leo hapa.
Kadua.
Upigwe kadua.
Unapata dua uselemo?
Au hata ukisilimu njoo huku kwenye kadini kazuri. Uislamu ndio dini nzuri.
Halo. Nijifikirie fikiri kwanza. Hakuni shido.
Islamu dini nzuri, kwanza unaoa wanne.
Hapo kwenye wanne ndo palipo. Nilimsikia hata marehemu Magufuli alisema kwamba anapenda angekuwa Muislamu angeongeza mwingine. Hapo kwenye wanne hapo ndo pamenivutia zaidi.
Okay.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Jamani, tulikuwa tunachangamsha kidogo.
Hapo sasa nilipokuona. Mtanga kumbe naye upo maeneo haya.
Kasenga nimekukuta. Kumbe na wewe uko kwa shehe huko eh.
Usizungumze sana sasa. Unajua sasa unapozungumza unaweza ukaleta mfurugo. Hapa tulipo tupo kwa mashehe.
Mimi nikajua watu wa Mbeya, watu wa mama Kajumure kule Mbeya, nyinyi mko kwenye makanisa, lakini dini ya sasa hivi haichagui kokote unapoona unataka katiba, karibu bwana Kasenga.
Na ukile kwani kwani maombi na yenyewe yana dini?
Hayana kadini.
Kwani nchi yetu ina dini?
Haina kadini.
Sasa kwa nini unazungumza wewe, unazungumza ukuninyasa nyasa huko?
Basi karibu kwa shehe wetu bwana Othman Michael.
Mimi ninachoshukuru kwamba Yaani sasa hivi ninapoombewa mimi ndio umeombewa wewe. Taifa linakwenda mumo kwa mumo mpaka mtu unafikia kwenye moyo wako kuna sawidika kundumbura.
Ndio maana.
Mwe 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 mwe. Mwe nimefurahi, mwe nimefurahi. Ah! Mwe Sheikh Othman,
Sasa hebu angalia ka TV, sema Sheikh Othman Michael.
hapa nilipo
Hebu muelezee wewe, muelezee wewe kama wewe peke yako muelezee.
Nilikuja mara ya kwanza.
Ndio, kimya kimya.
Alafu usipandanishe sasa maneno kama gorofa.
Basi, basi, basi endelea, waambie kwenye TV hapo Sheikh Othman Michael yuko wapi na anafanya kazi gani?
Tunaenda. Mimi nilipofika moja kwa moja akaniambia, bwana hapa unasomewa dua. Unajua duniani tulipo unajiona wewe ni senga, kumbe mtu mwingine anakuona kama bikidude.
Anakuona wewe.
Kwa sababu nini? Nyota zetu zimeharibika.
Zimetiwa mavumbi.
Unakuta mtu unakaa mwe, hauna unaloendelea, hauna nini, mambo matatizo haya. Hasadi imeongezeka mwe, hakuna chochote unachofanikisha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine siku hizi, kwanza nikwambie kitu, kuna Waislamu ambao sio Waislamu, hawajui msikitini. Kuna Wakristo ambao sio Wakristo, hawajui hata kanisani.
Wakristo hawaendi kabisa.
Sasa hata kuombewa kwa moja kwa moja na shehe na kwenyewe ni tatizo. Mwe tubadilike dunia.
Sasa bado pale mwananchi hajakuelewa.
Sasa
Wewe Sheikh Othman Michael kako wapi? Hapa Dar es Salaam kako wapi?
si tuko, ndio maana nimekwambia taratibu. Sasa nitaweka mwamvuli. Naona kuna manyunyu yanakuja yanaondoka, yanakuja.
Basi. Nimeona umekwepa hapo.
Taratibu. Tupo hapa maeneo ya Rosana. Tumekuja hapa kumtembelea Shehe Rosana Buguruni. Hatuna matatizo, hatuna mfurugo na mtu. Hapa tupo, tumekuja kwa ajili ya kuombewa. Tunapata dua, mambo yanaendelea.
Ndio. Tunapata kadua hapa.
Mambo yanaendelea. Sasa siko peke yangu, niko na rafiki yangu Pembe, naye awasalimie kidogo.
Salala. Salamu alaykum alai. Salala jamani. Yani si Othman Michael yani. Salala. Ha, Mtanga. Mtanga na wewe upo.
Kapembe kamefufuka.
Yaani unafika mahala unasema yani salale. Hapa tupo kwa shehe.
Osmani Michael.
Tupo kwa shehe, tunafanya mambo yetu, tunazungumza na Mungu. Unajua kuna watu yani kuna watu wamepewa vibali vya kuzungumza na Mungu.
Ndio maana yake.
Wewe ukizungumza na Mungu unakuta unazungumza we, unazungumza we, unahangaika. Haifiki baba, haifiki baba, haifiki.
Kumbe hauna vitamini vya kuzungumza naye.
We, unaweza ukasoma alhamdu unayosoma wewe vichekesho, lakini akisoma shehe hapa mambo, kwa sababu una mambo mengi.
Kanakwenda moja kwa moja mba. Kanafika kule kanakuwa
Kwa hiyo kumbuka kwamba kuna sehemu nyingi nakukuta Mtanga. Hapa ni kwa shehe, tusizungumze.
Siri yetu, siri yetu. Hapa tumekuja kuombewa kadua tu bwana. Tupigwe kadua, mambo yetu yafunguke huko. Mwanga mwenyewe adunde, aone kama tumewekewa geti vile.
Salale.
Jamani, shukrani lakum.
Asanteni sana.
Basi nikajikuta nacheka ghafla. Niliona makta, niliona clip, short clip TikTok nafikiri, nikamwona Bwana Bambo ameenda dukani kwa mzee Mtanga kwenda kununua dawa pharmacy. Sasa hajamueleza vizuri, akapewa dawa za kutoa mimba. Sasa Bambo analia. Ambia hujaniambia vizuri. Hiyo inaweza ikatoa hata figo hiyo. Wenyewe wanasema nilijikuta nacheka kijinga peke yangu kweli kweli. Sasa leo nimefurahi sana na wallahi karibuni sana.
Asante sana.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora yalokuwa bora baada ya mambo yalofardhishwa na Mungu, idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Sasa leo Msishangae furaha zilizopatikana hapa pengine zikawa bora kuliko watu wengine mliowafurahisha, kwa sababu mbele yetu kuna wanawachuoni hapa. Kuna watu wa Mungu kama mnavyosema. Kuna watu kama Sheikh Haidar haoni, lakini anamtumikia Mungu maisha yake yote, anafanya dawa. Leo nilikuwa nikimuona tu akitabasamu. Lakini pia kiafya mmeokoa afya zetu. Sababu na wachuoni wa afya wanasema mtu akismaili tu, akitabasamu tu, basi uso na muscles 8 zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini pia ndani ya Suratu Najmi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yeye ndo kaumba mambo ya kufurahisha, ya kucheka, na ndo kaumba mambo ya kuhuzunisha. Kwa hiyo kucheka, kufurahi kumeumbwa na ni sunna kuchekeshana, kwa sababu Mtume kana yamzah, alikuwa anafanya utani. Mtume alikuwa akifanya matani na sahaba zake wanamlipa utani unaolingana na heshima yake mwenyewe. Lakini kama shekhe lake Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, Imamu Sheikh Kaabi, Imamu Kaab alitunga mpaka vile vitabu vya simba, mbweha, mbwa mwitu. Lengo alitusomesha vile vitabu ili Waislamu kuwaondoshea huzuni. Imamu Shaab ana hadithi yake ametunga yeye mwenyewe, ukisoma utacheka tu. Ukisoma utacheka. Alisema Imamu Shaabi, zamani za kale simba na mbweha na mbwa mwitu walienda mawindoni. Wakati wamekwenda kuwinda, wakakamata alghazal wazarafa walaranib au arnab, wakakamata jirafu lile refu nini ile, wakamkamata twiga, wakamkamata na paa yule mbuzi pori, wakakamata na sungura. Wawindaji ni simba, ni mbweha na mbwa mwitu. Walivyokamata zile nyama, simba akamwambia mbwa mwitu, kasim bainana, fanya ugavi, tunagawanyanaje hii ishu? Unajua mbwa mwitu anajipenda. Akasema azarafa laka, ili twiga utakula wewe, hichi sungura kisichoshibwa atakula mbweha, haya na wewe, mi nitakula huyu alghazal paa. Unajua paa nyama yake tamu, smoothie. Simba akakasirika, akamgeukia, akamtia kofi mpaka kichwa kikang'oka chote. Kichwa kilivyong'oka chote, mbweha akawa anatetemeka. Simba akamwambia mbweha, huyu mjinga hajui kugawa, Kasim, gawa wewe. Akasema hapa ukifanya maskhara kichwa hamna hapa. Akaambia zarafa lighadaika, mimi nagawa hivi, hii jirafu hii twiga hii tufanye chakula chako cha mchana, walghazal liashaika, alafu huyu paa utakula dina jioni, na huyu sungura tufanye chai yako ya asubuhi. Akasema minaina alimta, wewe umesomea shule gani? Umejifunzia wapi? Hadhihi alqismatu fihi udil, huu ugawaji wa uadilifu umesomea wapi? Umeenda shule gani? Ambia mimi nimeanza kusoma mundhu twara rasu dhi tokea kile kichwa cha mbwa mwitu kilivyoruka, basi mimi nikaingia kulia pale, nikapata college pale nikasoma. Alafu akamwambia lakini we ni dhalimu, kula vyote wewe, ufikiri nimependa. Katika statement hiyo hiyo Imamu Shabi akasema, akaona hatujacheka vizuri, akaigeuza akasema mbwa, anasema simba siku nyingine alikuwa anaumwa sana, mshauri wake waziri wake akawa huyu mbwa mwitu. Basi wanyama wote wakaenda kumpa pole, mfalme utapona, mfalme utapona. Mbwa mwitu hajafika, mbweha hajafika. Mbwa mwitu akaanza vitimbi, ambia unaona wanyama wote wamefika hapa, mamba, timsaha wamefika, nyoka wamefika, kima wamefika, umemuona mbweha akafika hapa? Akasema sijamuona. Ambia basi huko mtaani kila anapopita anakuapiza, anaomba Mungu ufe akalie kiti chako. Ikabidi atoe askari wakamkamate mbweha.
Mbweha akaletwa juu juu, akaambia wanyama wote wamefika, siwaka mbweha. We mbweha, mbona hujaja? Hata hajajibu. Mbwa mwitu kaongeza, ambia huyu dawa yake mle, hiyo miguu yake kunywa chai ya asubuhi, hichi kiuno kula mchana, bakiza kichwa cha usiku, hana adabu. Mbweha akaona kumbe anayenichongea ni mbwa mwitu, naye akajiokoa akasema, kweli sijaja mfalme, lakini nilikuwa nakutafutia dawa siku zote. Pole peke yake utapona? Kuna mnyama alokuja na dawa hapa? Hakuna. Akaona inaingia akili. Sasa iko wapi dawa ulioleta? Ambia dawa yenyewe ni kitu kidogo sana, ukikipata unapona leo, na ukikikosa inna lillahi, unakufa. Dawa yenyewe ni kamshipa kadogo, lakini kapo katikati ya mkono wa mzee mbwa mwitu. Simba akageuka, mimi naumwa, kumbe dawa unaye. Akakamata akavunja mkono, akawa anatafuna. Mbwa mwitu akawa analia, akaambia mbweha, umeona umeniponza. Ambia unishukuru, mimi nakupenda. Unanipenda, nimevunjwa mkono. Ambia nisingekupenda ningemwambia dawa yake ipo katikati ya kichwa chako, ungekufa leo wewe. Hizi zote Imamu Shaabi alizitunga hizi, kwamba Muislamu si mtu wa kuwa na huzni huzni. Muislamu ni mtu wa suratu ijaba, kujibu majibu ya haraka. Kwa mfano kama hapa kitu tulichokisoma ni suratul ijaba. Kwa mfano JK, hizi ni fani wanachuoni wamezisomesha. Hata ukisikia mijadala, si kwamba kila mwanachuoni anaweza mjadala. Mpaka kuna ilmu inaitwa ilmu al-kalam, elimu ya Imamu Abu Hanifa. Mtu anampa hapo kwa hapo anarudisha, kama vile unavyoona kina Mazinge. Hizo ndio elimu za Waislamu. Sasa kwa mfano JK ukiuliza haya maneno ya kumkopi Kikwete, kumkopi kweli sauti anaweza kukopi yale maneno, ufikiri ni rahisi eh? Na si kwamba walivyoongea vile ndo kaongea hivi, si unaona anaongea ya umu umu. Hiyo ndo kichwa mashine cha Kiislamu. Sasa hao wenzetu walikuwepo huko, hizi ni neema hatuzioni, lakini alivyompelekea moto mzee Mtanga, anachojibu kinafurahisha na tunafurahi wote kwamba ni kazi yake. Mmeona hii habari? Waislamu walikuwa hivyo hata zama hizo, hata wale machizi ambao hawako sawa, ilikuwa ukiwapelekea wale walokuwa zile zama za kina Abu Hanifa, kina zama za Tabiina, walikuwa hatari kweli kweli. Mfano kama mtu mmoja alitoka njiani, Hajjaj bin Yusuf alikuwa anauaua watu sana. Alivyomuona tu akawa na suspect watu mtaani wananisemaje. Akamkuta brother mmoja akamwambia, njoo fulani, ataarifu Hajjaj bin Yusufa? Huyu Hajjaji mfalme anayeua watu, wewe unamjua? Akamwambia, ah, namjua. Hii ni alama tu hamjui, maana anayemuuliza ndo Hajjaji. Ambia swifli lahu, hebu nipe sifa zake. Ambia, ah, mushrikum billah, kafirun, jambazi huyu, muuaji, katili kweli kweli. Yule anaitikia katili, ah, bwana ukimuona huyo wewe fungua mbio, mtu mbaya kweli kweli huyu, laanatullahi kweli kweli. Na yule alikuwa hana mchezo. Basi pale pale akaanza kutoa upanga wake, ambia nashukuru sifa hizo, watadri manana, na mimi mwenyewe unajua nani kwanza? Ambia ndugu yangu sikujui, lakini ukikutana na hiyo namba hiyo. Akaambia ana Hajjaji bin Yusuf. Huyo Hajjaji unayemsema ndio mie. Ambia ah, na katoa panga na halirudi lile panga. Akaambia ndio mimi Hajjaji, akamkunja. Yule naye akajiongeza, ambia watadri manana, na mimi mwenyewe kwanza unanijua nani? Akaambia eshi anta, kwani wewe nani? Asema ana majnuni bani fulani, mimi si ndo yule mtoto Tahira wa mzee fulani, unamjua yule? Asir kula shaharin marati, kila mwezi naugua mara mbili. Kwa hiyo hapa niko moto. Ambia ah, kumbe mgonjwa, pole. Umeona mambo hayo eh? Kwa hiyo zama hizi zote zilikuwa unaona kama yule nani Abu Nuasi wanamuita jina jingine sijui anamuita nani yule alikuwa yeye hayuko sawa kichwa chake, lakini haijawahi kutokea swali lolote akashindwa, japokuwa hajibu sahihi. Hata watu mara nyingine walikuwa wakimuuliza wakijua ni alimu, walikuwa wakimwambia bwana Juha Juha, asema hii ardhi iko juu ya maji, mbona watu wanatembea, mbona haibiduki? Akasema kwa sababu watu wakiamka asubuhi wanaenda mashariki, huyu kaskazini, huyu kusini. Siku moja wakijisahau wakienda upande mmoja wote wanabiduka. Wakajua ni mwanachuoni. Wakamwambia siku moja, je, tukienda kuzika sheria inasemaje? Tulitangulie jeneza au tuje nyuma au kuliani au kushotoni?
Akasema wala msijali, nendeni vyovyote, cha muhimu msije mkakaa ndani ya jeneza mkaenda kuzikwa nyie. Sasa imamu wa msikiti akaambiwa, huyu bwana ana tabia ya kujibu maswali, leo fanya mpango asijibu swali hata moja. Akasema sawa. Yupo hayupo msikitini? Ambie hayupo. Ambie basi na kunong'onezeni, kila mtu kesho alete yai baidhon. Akishaleta lile yai, nitauliza nani kaleta yai? Mtasema hivi, yeye la kwako liko wapi? Atakuwa hana, atakuwa ameshindwa swali. Mnasemaje? Ambie msimuambie. Akaenda kesho watu wakaja msikitini, aina baidh, liko wapi yai jamani? Watu wote wakatoa mayai. Juha yeye hakutoa la kwake. Wakasema hapa ashapatikana. Akamwambia faini baidhi ya akhi, liko wapi yai? Basi wanachuoni wanasema utafikiri lile jibu aliliandaa miaka 1000. Basi alivyoulizwa yai liko wapi, akajipiga sasa, kokoliko mijogo stagi mayai wote matetea. Mmefahamu vizuri eh? Kwa hiyo hivi vichwa Mungu avibariki, na dua lazima watapata inshallah. Na dua lazima watapata. Hata kina Imamu Abu Hanifa walikuwa na mambo zaidi ya hayo. Nakumbuka siku moja kuna maswali mengine katika dini hayamo, unajibujibu tu. Siku moja Abu Hanifa anakutwa anaoga, basi wakaja jamaa akamwambia, Imamu tunakuona unaoga, unaogelea. Sasa hebu tuambie kisheria itakiwa uelekee wapi? Ukiwa unaoga uelekee kibla au istadbiru au kipe mgongo au upande wa kulia au wa kushoto? Akaona ya maswali yamezidi too much. Akaambia kinatakiwa kisheria unapooga uelekee pale ulipoweka nguo zako, mwizi asije kaja kuiba. Si mmeona na mimi nimechekesha, mmecheka au vipi?